Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi man tabi'a li ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kheri na baraka za kuiona siku ya leo, na hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa uchache kabisa tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Na karibuni tena katika darasa la Ustadhi Wembe Online TV. Usiache kusubscribe iwapo wewe hauja subscribe, tunakurai tunakuomba ili uweze kusubscribe katika channel yako pendwa hii kwa ajili ya kwamba uweze kupata vipindi mbalimbali katika muda unaofaa. Pia usiache ku like, kucomment na kushare ili mwingine naye aweze kupata sadaka hii, ili watu waweze kusukuma gurudumu hili katika kujisaidia katika mambo mbalimbali. Kama kawaida, kama ada na desturi, tunakumbushana mawili matatu kuhusiana vipi utajikinga kutokamana na hasadi, kutokamana na sihiri, kutokamana na kila aina ya matatizo ambayo yanasababishwa na mashetani na wanadamu. Katika hii dunia ama katika ulimwengu, fanya vyote lakini usipatwe na matatizo ambayo yanatokamana na sihiri. Ama matatizo haya ni matatizo ya njaa. Mtu yani, usiombe mtu akakufanyia sihiri ya njaa. Sihiri ya njaa. Sihiri hii ni sihiri ambayo inaleta unyonge sana. Husda hii ya kwamba mtu anakufanyia ubaya ili wewe uweze kupata njaa, yani unakosa chakula ama ulikuwa na kazi nzuri imebomoka bomoka mpaka kiwango ambacho hata kupata senti ile ya kwamba uende ukanunue chakula unakosa. Usiombe sana, kwa sababu hili ni balaa ambalo daima linamfanya mtu hadi anaingia katika matatizo mengi sana, kwa sababu chanzo za kwamba mtu anakuwa na njaa inasababishia yeye kwenda kutafuta chakula kwa njia ya haramu. Kuna kuiba, kwenda kujiuza na kadhalika. Tatizo hili ni tatizo baya sana. Pia katika tatizo hili mtu akikufanyia husda hii ya kwamba upatikane na njaa, hautaweza kufikiria, akili pia inakuwa inaganda, huwezi kufikiria lolote. Kwa ajili hii basi, leo hii tutaelekezana vipi tutaepukana na jambo hili la kwamba mtu anakufanyia sihiri ili uwe na njaa. Kazi yako itakuwa wewe ni kuombaomba kila siku. Kwa sababu gani? Ile sihiri imefanywa kwa ajili ya kwamba usifanikiwe kupata hata ile riziki yako ya kuweka kwenye mdomo. Hili ni jambo ambalo linatia unyonge sana. Uko na familia, watoto, mke, ndugu, jamaa wanakutegemea wewe, lakini wewe huwezi hata kujikimu wewe kivyako. Personally huwezi kujitafutia chakula ama huwezi kupata riziki ya kuweka mdomoni. Je, wale wengine nao? Na wewe ndio kichwa katika nyumba. Kwa sababu gani? Ile sihiri imeshakupata ya kwamba leo utaomba 100 yule kwa ajili ya kwamba uende ukanunue chakula. Kesho utaenda kuomba nani? Kwa sababu kazi zote zimefungika, hakuna kibarua, hakuna kazi, hakuna lolote. Hata huna kitu chochote cha kwamba labda utauza kwa ajili ya kwamba ujikimu kimaisha, huna. Hii ni tatizo kubwa sana, ama ni sihiri ambayo ni mbaya zaidi ya mbaya. Heri mtu akufanyie sihiri ya kwamba upate maradhi kuliko kwamba mtu akufanyie sihiri ya kwamba unakosa riziki ya chakula. Hii ni mbaya sana, kwa sababu leo utaomba pale shilingi 100 utapewa, kesho utaenda kuomba. Kwa hiyo utakuwa katika maisha yako wewe ni kuombaomba, maisha ya dhiki sana. Hii ni mbaya sana. Vipi tutaepukana navyo ama vipi Tutajinasua katika mitego hii. Kumbuka ya kwamba riziki inatoka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna baadhi ya mahasadi, masahiri wana uwezo wa kufunga riziki yako ikaweza kuchelewa, lakini kwamba usipate, lakini hawawezi kwamba waifunge kabisa kwamba usipate. Utapata, lakini katika njia ngumu, utapata katika njia ya kuchelewa. Kwa hiyo ni mimi na wewe turudi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mwanadamu ana nguvu yake ya ziada, ana nguvu ya ziada. Sasa katika nguvu hii ya ziada huja na kufikiria kwamba hapana, ili jambo hili si la kawaida, kwa sababu kuna wakati mtu anafungwa katika mawazo yake ya kwamba asifikirie kwamba ni tatizo gani linalomsumbua, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mwanadamu huyu nguvu zake za asili. Katika zile nguvu hufungwa, lakini kuna nguvu za ziada ambazo ziko pale. Zile nguvu za ziada huja, kisha akajikumbuka kwamba hapana, hili si jambo la kawaida. Ndio pale sasa anaanza kwenda mbio, anaanza kwenda mbio. Allah analeta nusra katika njia yoyote. Nusra anaweza ipata katika mtandao kama hivi, ya kwamba anapekura pekura, anapatana na darsa kama hili, vipi watu wanaelekezana katika kujitatua matatizo mbalimbali, na yeye anatumia na anaondokewa na ule mtihani alio nao. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana matatizo hayo ya kwamba saa zote yeye anaombaomba, hana riziki, kitu cha kwanza ukumbuke kwamba huo ni mtihani. Kitu cha pili, urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anatosha, kwa sababu ukiwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio pale unapatwa na matatizo mengi sana. Kwa hiyo rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada, adhkari, unafanya ibada, swala, usikose swala. Inna salata tanha anil fahshahi wal munkar. Hii swala hii inamuondolea mtu munkar, mambo ya kuudhiudhi kama hivyo. Sasa sihiri za njaa, dhiki ya maisha. Kwa hiyo unaswali, fanya ibada zako, kisha unarudi unafanya asbabu za miti, oga miti, tumia dawa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta hii miti kwa sababu ya manufaa kwa mwanadamu, ili aweze kupata wepesi wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia hii miti katika kufanya nini? Kujitibu. Tumia kivumbasi, tumia mtulatula ama mdulele. Hizo zote ni miti ambazo ukioga lile giza linakuondokea. Kwa hiyo ukiwa katika minyororo kama hiyo, sasa hii ni dawa muhimu sana unafaa kuitumia ili kujiondoa kifungo hicho ulicho nacho, na sio kwamba unatumia siku moja au siku saba. Pendelea sana kutumia kila wakati, kwa sababu matatizo ni ya muda mrefu na kuondoka kwake hayaondoki kwa siku moja, bali ni utumie na kisha uweke na yakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba atakuondolea matatizo hayo kwa kufanya ibada, adhkari, kusoma Qur'an na kadhalika. Kwa hiyo utatafuta dawa zifuatazo. Utatafuta majani ya mahindi. Tena tafuta mahindi yale ambayo yanachipuza punga ama yana maua. Mahindi haya, mahindi, maize, mahindi. Chukua yale majani yake, mahindi ambayo yanatoa punga, yani maua. Chukua yale majani yake, kisha chukua kivumbasi, king'oe chote kile kivumbasi, upate mizizi yake, matawi yake, majani yake na kila kitu. Kisha chukua mdalasini wa unga. Chukua nini? Mdalasini wa unga. Vichanganye vitu hivi vitatu, wekea kwa maji, kisha changanya, vuruga ili upate kijani katika maji yale. Yale maji yale utaongeza chumvi ya mawe, utaongeza na haltiti. Tumesema dawa gani? Majani ya mahindi, majani ya mahindi. Kisha upate tulatula. Tulatula, pata zile matunda yake, tulatula zenyewe, pata zile ndulele zake, Zikatekate, wekelea pale kwenye maji, kisha upate na kivumbasi king'oe, upate na mizizi yake, majani yake, maua yake, kiwe kizima, weka pale kwenye maji, vuruga, changanya na chumvi na haltiti, kisha muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu umejalia miti hii kwamba ina faida kwa mwanadamu, basi mimi nina matatizo kadhaa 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 kadhaa, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii basi niondolee matatizo haya, giza la sihiri, vifungo vya kuwa na mimi nina njaa, vifungo vya sijui na nini, yani matatizo yote mlilie Mwenyezi Mungu pale katika ile dawa, na hakikisha uko na imani na yakini katika jambo ambalo unaliongea katika dawa yako ile. Ukimaliza nenda zako ukaoge. Wakati wa kuoga hakikisha unaoga mfumo wa janaba, sio lazima uanze na kutawadha. Utaendelea tu kuosha kichwa upande wa right na upande wa left. Kama utatawadha pia ni sawa, maana ni mfumo wa janaba huo. Lakini wakati wa kuoga unasema kwamba najisafisha uchafu unaotokamana na mashetani na watu, najisafisha uchafu unaotokamana na mashetani na watu. Kwa hiyo utaoga vile, kisha unarudi zako, usijipanguse, unakaa hivyo. Asubuhi unafanya hivyo, jioni unafanya hivyo. Wakati wa jioni ni ule wakati wa kabla ya magharibi, kabla adhana ya magharibi haijaadhiniwa, wewe unaoga kabla ya adhana ya magharibi. Na wakati wa asubuhi ni wakati wa saa 2 kama jua, saa 1 jua linavyochomoza. Jua linavyochomoza ndio wewe unaweka dawa yako kwa ajili ya kuoga. Fanya hivyo siku 7, siku 21. Hii dawa ni mujarabu sana. Wakati wa kuoga utasikia vitu vinashuka, utasikia tu vitu vinatembea vikishuka chini, utasikia kana kwamba kuna vitu vinafunguka funguka katika hizi joint za magoti, katika joint za vifundo hivi vya mikono hivi, utaona, utahisi vinafunguka funguka. Kwa hiyo fanya hivyo kwa imani na imani katika dawa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi, huku unakumbatia swala, adhkari, kusoma Qur'ani, na pia unaachana na maasi, unaachana na maasi ya mambo machafu machafu, kuzini, kuiba, kucheza kamari, betting zile unaachana nazo. Yani unajiweka katika karibu na Mungu.
Unajiweka karibu na Mungu.
Ukijiweka karibu na Mungu, basi kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Tukumbatia dawa hiyo insha Allah Taala, na Allah atajalia taufiki insha Allah Taala. Usiache kusubscribe, usiache kucomment na kushare ili tuweze kwenda sambamba katika darasa zijazo insha Allah Taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.